Siku ya redio na televisheni vikiwa vifaa muhimu vya mawasiliano kwa burudani miongoni mwa watu. Nchini Kenya hatua kubwa zimepigwa kwenye ulingo huu wa mawasiliano, na kwenye makala maalum yanayoangazia safari hii, mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ametuandalia hatua tulizopiga kufikia sasa.
Haya ni matokeo kwa ufupi na Radio 47, idhaa inayokuwa kwa kasi zaidi nchini.
Ni sauti za watangazaji tajika kwenye studio za kisasa za redio na televisheni hapa TV47.
Na ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai
Waandishi wa habari waliojawa na ari ya utendakazi wao. Safari ya kufika hapa haijakuwa rahisi, kwani sheria za nchi, upanuzi wa nafasi za uimarishaji wa mitabendi za FM na televisheni za dijitali zimechangia, japo haijawa rahisi.
Tulianza na turedio tudogo, na ile redio ukiguza tu kidogo hivi kwa mzazi ilikuwa vita kubwa sana. Nikikumbuka mahali tumetoka na leo hii, naona leo hii tumeendelea kweli.
Tulikuwa tunafuga betri nyingi kama 10 hivi, unaunganisha unaweka kwa TV, kwa radio ama kwa ile kitoshi ilikuwa kubwa.
Televisheni za kisasa zimekuwa na mageuzi mengi mno kutoka kwa wanaozitengeneza, kutoka kwa ukubwa wa awali hadi wembamba wa sasa wa televisheni zilizokuwa zenye upeperushaji wa picha za kijivu hadi kwa za rangi, kutoka kwa vinanda vya santuri hadi kwa zile za kutumia kaseti na kaseti ya diski au kipenda DVD hadi kwa za sasa za kidijitali.
Redio ilikuwa ya muhimu sana kwa maisha yetu, na ndio ilikuwa saa asubuhi pale tukienda shule.
Ilikuwa inabidi hiyo sasa, hiyo kawimbo ukisikia tin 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 tin, unajua hiyo ni masaa ya kuamka kuelekea nini shule.
Wengi wakijaa kumbukumbu ya zama zao kwenye falsafa ya utangazaji.
Redio ilikuwa moja mtaani, na hiyo moja ilikuwa ya baba na hungeguza. By the way, station alikuwa na set two station moja ilikuwa inashika KBC peke yake. Hiyo ndio station yenye ilikuwa ya Radio Taifa mzima na ilikuwa inafika. By the way, umenikumbusha mbali nikikumbuka masaa ya taarifa ikifika, kuna kaimbo ilikuwa inasema tin tiriri kama ua Njoroge tin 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 tin. Nasikia tin, hivi sasa ni saa 1 kamili.
Zama hizo runinga ya kitaifa ya KBC iliyokuwa ya kipekee ilifunguliwa saa 11 jioni kisha kufungwa saa 4 usiku.
Nikikumbuka hiyo wakati naona teknolojia imekuwa juu. Sasa ukitaka kuwatch TV unafungulia simu yako unawatch.
Hiyo mechi ya Harambee Stars na timu ya taifa ya South Sudan, matokeo uliipata?
Huyo ndio kiungo muhimu.
Namba 7 ni kiungo. Na namba 7.
Redio ikiwa ukumbi wa kimawazo kwa wengi waliovutiwa na simulizi, vichekesho na uwasilishaji wa hadithi kupitia watangazaji wenye tajriba.
Kitu ambacho kimezidi kubadilika ni taswira katika masuala ya kazi. Unapata kwamba wakati redio inazidi kubadilika, kuna wakati redio ilikuwa lazima ukafanya vitu manual, lakini kwa sasa ni mitambo ya kubonyeza bonyeza tu na redio inatembea. Inamaanisha kwamba teknolojia inabadilika.
Halikadhalika kamera, vinasa sauti na vifaa vya uhariri vya kisasa vilivyowezesha pakubwa kukimu ubora wa safu hizo tofauti na zama za kale ambako haya yalifanyika kwa mikono.
Shot zangu tofauti naweza kuwa able kuzichanganya ama kuzimix hapa bila kuhitaji usaidizi wa zile za kitambo CCU ama nini, hizo vitu zote. So hizo ni kazi za watu karibu 10 zimewekwa kwa mashine moja, inabidi uifanye. So unapata kama huja upgrade ama huja advance technology unaachwa nyuma. Ule mtu alikuwa kwa media kitambo, let's say 30 years ago ama 20 years ago kwa media technical, akirudi saa hizi itabidi aanze fresh na ile experience yake yote kitambo ile haezi itumia sahihi.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku hii, ni wazi kufahamu jukumu kuu lililotwikwa uandishi wa habari, uwasiliano na burudani, amu kwamba habari ndiyo nguvu zetu.
Bila shaka tumetoka mbali na imekuwa safari ndefu tu ya kuimarisha teknolojia katika redio na televisheni. Hii leo wengi wakifurahia hali ilivyo, ijapo siku za awali ilikuwa mambo tofauti na kanganya. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.